Video ya leo nitaeleza kitu kipi ambacho unaweza kukifanya ambacho kitaweza kusaidia ukajifungua haraka, na pia cha pili kitaweza kusaidia kupunguza uchungu kwenye mgongo wako ikiwa mimba yako imefikisha miezi 6, 7 kwenda mbele, na kitu cha tatu kitakusaidia uweze kupata usingizi, uweze kulala haswa kama wewe ni mjamzito, mimba imefika miezi 5 kwenda mbele. Na kitu cha nne ambacho ni muhimu kitakusaidia kupungukiwa na kuvimbiwa kwa tumbo. Kwa hivyo karibuni na tupatane baada ya muda mfupi. Ikiwa wewe ni mjamzito, tuseme umefikisha miezi 5, haswa miezi 5, miezi 6, ni vizuri ukaanze mazoezi ya kutembea. Tembea takriban dakika 30 kila siku, ama tuseme siku 5 au 6 kwa wiki pia ni sawa, na uendeleshe hivyo hadi utakapokuwa unaelekea kujifungua. Kutembea mara nyingi huwa kunasaidia sana katika misuli yako ya mwili, na haswa kama wewe ni mjamzito, kutembea kutasaidia ile misuli ya kwenye kiuno ambayo tunaita pelvic muscles. Unapokuwa unatembea, ile misuli inajinyoosha na inapata nguvu zaidi. Kwa hivyo siku ya kujifungua itakapofika, ile misuli itakuwa tayari ishazoea, imekomaa na utaweza kujifungua kwa muda mfupi sana. Kwa hivyo unapata kuwa utaanza kuhisi uchungu, maji yatatoka, uanze kuhisi uchungu, baada ya kama dakika 10, 15, 20 utakuwa ushajifungua. Vile vile kama huko unajua, kutembea kutasaidia vitu vitatu muhimu katika mwili wako. Kitu cha kwanza, mara nyingi unapokuwa mjamzito miezi ya 6 kwenda mbele, wanawake huanza kuvimbiwa na tumbo, na unapokuwa unatembea misuli ya kwenye tumbo huwa ina relax ikicontract, na zile contractions, relaxations mara nyingi zitasaidia chakula kuweza kusonga haraka kwa wakati unaofaa. Kwa hivyo kutapunguza kuvimbiwa na tumbo. Kitu kingine ambacho kutembea kitasaidia sana ikiwa uko na ujauzito ni uchungu wa kwenye mgongo na kiunoni haswa. Na unapokuwa mjamzito, wakati mimba inaelekea kukomaa mwezi wa 6, wa 7, wa 8, utapata kuwa unaanza kuhisi uchungu kwenye kiuno, na ule uchungu ukitembea mara nyingi itasaidia sana, na wakati utarudi kwenye nyumba utapata ule uchungu umepungua zaidi. Kitu cha mwisho ambacho kutembea husaidia sana katika miezi hii niliyozungumzia ni masuala ya kukosa usingizi. Utapata kuwa unapokuwa na ujauzito, mara nyingi mwanamke huanza kukosa usingizi usiku, na ule usingizi mara nyingi hukosekana kwa sababu ya vitu vingi. Lakini unapotembea, unapofanya shughuli nyingi, unapotembea kule nje, mwili wako unafanya mazoezi na pia unaona vitu tofauti tofauti, na vitu hivi viwili kwa pamoja vitasaidia kuwa utakapokuwa umerudi kwenye nyumba utakuwa unajihisi umechoka kidogo. Ukikoga, ukilala, utapata usingizi wako kama kawaida na utakuwa na afya bora zaidi. Kwa hivyo nadhani umefaidika na video hii. Ikiwa kuna maswali yoyote, tafadhali tembelea akaunti yangu ya Instagram Dr. Saddam Kenya, kwenye Facebook Dr. Saddam Kenya, lakini sana sana kwenye Instagram. Vile vile kama ungependa kupokea video nyingine za nasaha kama hizi Healthwise, ni vizuri ukabonyeza subscribe pale chini, kuna kengele itajitokeza, bonyeza na kengele ile ili ikitoa video nyingine kama hizi unajulishwa pindi zinapokuwa tayari. Kwa hivyo shukran na tupatane katika video zitakazofuata.